Maonyesho haya ya kilimo biashara katika ngazi yetu ya Taasisi ya Utafiti Kilimo Tanzania kwa maana ya TARI yalianza mwaka 2013 kule mkoani Arusha katika kituo chetu cha TARI Seliani. Kurugenzi ilipozinduliwa mwaka 2018, na sisi Taasisi ya Utafiti Kilimo kituo cha Uyole tukaona si vema tukabaki kimya. Kwa tukawa ni taasisi au kituo cha pili kuanzisha maonyesho ya kilimo biashara. Na maonyesho yetu ya kwanza kabisa yalianza mwaka 2019. Mheshimiwa mgeni rasmi, tulifanya kwa siku mbili. Na lengo letu kama taasisi tulipoanzishwa, kwa sababu tulianzisha idara ambayo inahusisha na uhaulishaji wa teknolojia na mahusiano, tukaona kwamba sisi kama Taasisi ya Utafiti Kilimo Tanzania tuna teknolojia nyingi, lakini ziko kwenye makabrasha. Tunatakiwa kutoka ili tuweze kuzisambaza. Lakini hatuwezi kutoka peke yetu, lazima tuwe na wadau, kwa maana kushirikisha sekta ya umma pamoja na sekta binafsi. Tunawashukuru sana makampuni ambao tumeanza nao na wengine wameendelea kuongezeka na wengine bado wanaendelea, kwa sababu ilionekana kwamba wakulima wanahitaji mbegu lakini mbegu hazitoshelezi, na ndio maana sasa hata sekta ya umma naye ikapewa uwezo angalau kwa asilimia kidogo uweze kuzalisha. Mheshimiwa mgeni rasmi, ni kwamba hata sisi kituo chetu cha Uyole mwaka huu tuna mbegu za mahindi zipo, wakulima wanaweza akazipata. Tuna mbegu za alizeti, tuna mbegu za ngano, tuna mbegu za maharage na mazao mengine, ili angalau kufidia yale magepu ambayo yanaweza akapatikana, ili mkulima aweze kupata pembejeo zilizo bora, kwa sababu maonyesho haya ya kilimo biashara yanalenga mkulima aweze kupata pembejeo safi kwa wakati mwafaka, kwa kiwango anachokihitaji, na aweze kutumia teknolojia sahihi ili kuweza kuzalisha tija kwa tija zaidi. Lakini kingine cha mwisho, si kwa umuhimu wake, ni soko. Ndio maana maonyesho haya yapo, kwa sababu kama kuna soko ambalo mkulima anaweza akauza mazao yake, uwezo kutumia fimbo mgeni rasmi kuweza kumlazimisha mkulima alime. Kama anaweza akauza, basi anaweza akafanya vitu vikubwa zaidi. Na maonyesho haya tulilenga zaidi ya nchi 10 za Afrika, kwa maana ukanda wa Afrika Mashariki, ili kuhakikisha kwamba tunavuta hata wanunuzi kutoka nje, ili kuhakikisha kwamba mkulima aweze kupata soko hata la nje na ndani pia, ili kupanua wigo wa biashara ya kilimo. Isionekana kwamba kilimo ni adhabu, bali kilimo ni biashara na kilimo ni maisha na kilimo ni uchumi.
Na kwa tuliyoyaona hapa, hilo linawezekana. Ni uamuzi wa sisi wakulima kupanda kwa kufuata kanuni, kutumia mbegu bora, mbolea bora na kufuata kanuni zote za ukulima wa zao husika. Naamini kabisa nyanda za juu kusini, hususan Mbeya, ndiyo inashika nafasi ya tatu kwenye uzalishaji wa mazao ya chakula nchini, na tukitumia tunachokipata kwenye maonyesho haya leo, naamini tunakwenda kushika nafasi ya pili ama ya kwanza kabisa. Naamini tukija mwaka ujao tarehe na mwezi kama huu, tutakuta idadi kubwa ya makampuni yanayoshiriki, idadi kubwa pia ya wakulima na madarasa. Nataka tuone madarasa yanaendelea hapa siku ya leo. Zaidi ya kuyaita maonyesho ya kilimo, yaiteni kliniki ya kilimo. Kliniki maana yake ni mahali ambapo watu wanapata matibabu. Na ukija hapa hatumaanishi unaumwa, ila unapata uelewa zaidi ya kile unachokifahamu ili tukaongeze tija yetu kwenye kilimo. Nitumie fursa hii kutoa rai. Namba moja, serikali ya awamu ya sita chini ya rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ilitoa ruzuku na wakulima wamelima kwa wingi na tunataraji mavuno kwa kiwango kikubwa. Hivyo serikali imesema mambo matatu. La kwanza, tusiuze mazao yetu kwa bei che. Tusiuze mazao yetu kwa bei che. Serikali tayari imetoa fedha kwa NFRA pamoja na wadau wake kwa maana ya CPB, Bodi ya Mazao Mchanganyiko. Muda si mrefu watapita kununua mazao kwa kutumia maghala ambayo yapo. Hivyo tunzeni mazao yenu, myauze kwa bei stahiki ili mpate tija iliyokusudiwa na Mheshimiwa Rais.
Naitwa Beata Paulo, ni mtafiti katika kituo cha utafiti wa kilimo TARI Uyole. Hapa leo tuko katika maonesho ya kilimo biashara katika kituo chetu cha TARI Uyole, na kwa upande wa alizeti tuna mbegu aina tatu ambazo zimefanyiwa utafiti. Tuna hii aina ya TARI Ilo ambayo ni mbegu ya muda mfupi na yenyewe pia ni fupi kwa kimo, inachukua siku 90 hadi 100 kukomaa. Na pia tuna mbegu aina ya Tarinal, yenyewe Komaa kwa muda wa kati siku 100 mpaka 110. Alafu tuna mbegu aina ya rekodi yenyewe inachukua siku 100 mpaka 130. Na mbegu hizi zote zinapatikana katika kituo cha utafiti wa kilimo. Wahamasisha kwamba watumie mbegu bora ili wapate mavuno mazuri. Yaani waje kwenye vituo vyetu vya utafiti, watapata elimu, watapata na mbegu na namna ya kulima kilimo chao kiwe na tija.
Kubwa sana kupitia kilimo ni biashara, ila tunaomba serikali tutafutie masoko zaidi, maana mwaka jana imetupa nafasi kubwa ya kununua mazao kwa bei kubwa sana, kujumua mazao, kuweka store na kuwekeza mazao yetu kwa muda mrefu, lakini faida yake mwishoni tumekosa baada ya kuonekana mazao yameshuka bei kwa kasi sana. Kwa hiyo tunaomba kama bei elekezi ya serikali itakuwa ni bei elekezi ya kipindi hiki, tunaomba iongezeke zaidi, isiwe tena ya kushuka, maana mwaka jana tumeingia hasara mazao ya kuweka store.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.